Wife, yaani nimekaa kaona sasa ni wiki ya pili tokea hali yako hii hapa na ujauzito. Sasa tunavolala kule ndani za wiki 2 sasa, ni tunapishana pishana tu sasa kama binadamu, kawa nimezidiwa ni naam.
Sasa HD wewe unaona mimi hali nilionayo. Lakini sikia nikwambie kitu moja. Tunamjua yule rafiki yangu yule Glory. Mama Dalvin.
Glory.
Mama Dalin. Acha Halima, si unajua kuna Halima, kuna Viki, kuna Jeni Mashepu, kuna nani tena sijui na nani. Sasa acha wote sababu Halima saizi yuko kazini, Jeni anakaa Mbauda ni mbali utachelewa. Viki naye anakaa huko kwa Mrombo sijui. Mtu wa karibu ambaye atakusaidia. Nenda kwa Glory mwambie hivi, Katarina amesema akusaidie katika hii kipindi, sawa? Hana shida, sinamjua ile si rafiki yangu. Tena ili asikusumbue akili. Shika, pelekee hii buku, mwambie Katarina amenipa, amesema naomba unisaidie. Umenielewa?
Kwa hiyo nikifika kwa Mama Dalvina yeye ananisaidia.
Hana shida, Glory si rafiki yangu.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipa mwanamke anayejali kama wewe.
Si ndio?
Umeona kwa nini mume wako niteseke?
Ya nini baba? Marafiki wamejaa. Urafiki ni kusaidiana.
Kabisa.
Si ndio?
Naenda kwa Glory.
Ukiwa unaenda kwa Idi, unaingia kwa Si unapajua?
Napajua kwa Glory. Narudi sasa hivi.
Chemka. Mwambie akusaidie. Teseka hapa wakati jamii iko tu ya kusaidia. He? HD. Mbona imekuwa chapchap sana hivi jamani?
Yeah. Yule rafiki yako sio mtu mzuri kabisa.
Ah, Glory. Glory sio mtu mzuri.
Yeah. Mimi nimefika pale kaanza kunitukana.
Ah ah.
Oh, wewe unanionaje? Wewe una akili, mwenda wazimu, sijui na nini.
Ah.
Oh, na ukiendelea na kuitia polisi.
Hai ai ai.
Kanifukuza kama yani kama mbwa.
HD, muogope Mungu. Glory anayo roho. Kweli Glory anaweza kukufanyia hiyo kitu aliyokufanyia?
Mimi na yani si.
Hivi mi kweli na marafiki, maana marafiki zangu hawana msaada.
Ndo ujifunze sasa, una badala kuwa na marafiki unakaa na majoka.
Sasa ina maana kweli Glory kwenye kipindi langu la matatizo anashindwa kuwa rafiki mzuri.
Eti, yeah.
Wakati mimi Glory nimemsaidia vitu vingapi? Hebu niambie. Glory yuko na hii mimba ya huyu mtoto wake mdogo. Kuanzia mimba ni miezi 5 mimi napambana na mume wake, namhudumia, anakula hapa, analala hapa, namfuata mpaka kule porini, jamaa yake si ya porini.
We. We ngoja.
Nimelala merarani mimi mpaka wiki.
Ngoja basi. We ngoja kwanza.
Namsaidia Glory. Eh? Na kuna siku nimekudanganya niko Karatu, kumbe niko porini, nimemfuata yule Frank bwana wake, namjua Baba Dalini.
Ah.
Kwa hiyo mimi msaada nilotoa.
Wewe Katarina, ngoja basi, usijidai una uchungu.
Ah, ninaumia wewe hujui.
Unaumia nini? Unaumia unatembea na mume wa mtu unaumia nini?
Naumia. Wewe ni mume wa nani? Wa nyani au kinyonga? Wewe sio kwangu. Nasema hivi mimi nilimsaidia kiroho safi kabisa bwana wake kipindi ambaye ana
Wacha tamaa mwanamke bwana wewe.
Kwa nini yeye ashindwe kukusaidia?
Ya. Huo ni upuuzi, unashindwa kujiheshimu kwenye ndoa yako. Kitu gani hapa ndani wewe unakosa? Wewe uli wewe.
Nakula, navaa, naoga, we huli, huvai, huogi.
Uvai. Uogi. Nakula. Navaa. Naoga.
Sasa we kilichokutoa nduki kama Filbert Bayi enzi yanakimbia riadha ni nini? Bora hata mwenzako amekimbia amepata hela amejenga shule. Wewe umepata nini ulivyoenda? Kama hujarudi hola. Haya baba umeenda. Hivi hata akili yako tu haifanyi kazi. Kweli HD kipindi kidogo unashindwa kuwa mvumilivu. Mtu ambaye anakuletea kitu ambaye itakufurahisha katika maisha lako. Umbwa ya serikalini. Haya umepata faida gani?
Mimi kwanza nilikuwa siendi kwa Glory, nilikuwa naanza kununua mahindi ya kuchoma.
Nani unamdanganya wa hivyo? Usione mimi na akili ya kitoto. Mimi HD naona mbali. Mimi siangalii hapa. Mimi nilikutesti. Alafu wewe hamna siku unafanikiwa jamani hata siku moja.
Na sasa nasema hivi, naenda kubaka.
Safi sana, na mimi nakwambia hata uende ukabakwe na wewe. Potelea mbali, hata tutakutunza. Hivi mwanaume kweli unashindwa kuwa mvumilivu, mke wako unaona ana ujauzito. Siku si nyingi unaitwa baba, lakini mtu anatoka povu kama amekunywa Erio au ile dawa ya chooni. He! Pumbavu. Nyang'au mkubwa wewe, mau shetani wa sijua Morogoro mjini.